Ni Jumanne ya Julai 16, 2019. Labda nikukaribisha tu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nakuletea magazeti haya leo. Na leo tuna gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Majira, gazeti la Huru la kila siku, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania. Asante sana kwa wewe ambao ula like, uka comment, uka share, lakini kwa wewe ambao una subscribe kwenye upande wa YouTube unakuwa wa kwanza kupata info zote. Naanza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na habari kubwa ni Kinana Makamba watikisa CCM nchi, waraka wao gumzo kila kona, Mbowe asema musiba ni zao la CCM, Msekwa aeleza msimamo wa baraza lake, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Kwa habari picha tunaona Mbowe, tunaona Msekwa pamoja na Kinana, na hiyo ni mwendelezo wa habari ambayo tuliona tangu jana, ilikuwa imetolewa na leo pia napo tunaiona imetokeza katika magazeti mbalimbali. Tuelekea kwa gazeti ya habari nyingine ambayo inasema Chadema polisi tuacheni tupambane na CCM, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili, huku askari polisi 54 watimuliwa kazi. Kujua ni sababu gani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 5 unajipatia mwendelezo wake. Huku mwanafunzi abakwa na baba wa kambo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Tuelekee kwenye gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, na habari kubwa ni Wanaume wanaonyonya maziwa wanawake waonywa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Huku habari ya Msekwa pamoja na Kinana bado inaendelea kutokea katika gazeti hili pia napo la gazeti la Mtanzania Daima, ambapo Msekwa tunapokea barua ya Makamba pamoja na Kinana, tutafuta taratibu za chama tupeleke kwenye chama barua hii, nakala yake naenda pia kwa mwenyekiti wa chama na katibu mkuu. Tunasubiri utaratibu wa chama kwanza, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine nasema wakili kesi ya kina Kitilia adai pasipoti ya mshtakiwa wa pili, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Huku Zuma kimataifa, Zuma aibua mazito kuhojiwa ufisadi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Tuelekea kwa gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa ni kimbunga, wanachama 300 kutoka upinzani watu wa CCM, na habari unajipatia katika ukurasa wa 15. Huku JPM awapiga nyundo wanaonunua kura, wataka wananchi kuchagua viongozi waadilifu, hakuna na utendaji kazi wa IGP Sirro, askari 175 wachukuliwa hatua, 54 watimuliwa kazi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Kwa habari picha tunaona rais wetu John Pombe Magufuli akiwa Mwanza akihutubia wananchi walipowasili mjini Mwanza jana, na habari hiyo mwendelezo wake picha na matukio yanajipatia katika ukurasa wa 2. Tuelekea kwa habari nyingine hapo nasema Majaliwa ataja sababu ofisi yake na rais kuaminika, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku undani kutenguliwa kwa bosi Bank TIB unapata katika ukurasa wa 3. Picha na matukio mwendelezo wake unanunua gazeti lako hili unajisomea kwa kina. Huku neema yatangazwa kwa wakulima wa pamba nchini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6. Tunaelekea kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ni Magufuli aanika upigaji wagonjwa kutibiwa nje, afichua alivyokuwa ukifanyika, asema ilikuwa ni udhalilishaji. Wataalamu wetu aagiza uchunguzi wa magonjwa ya kansa moyo kanda ya Ziwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine nasema polisi Bukoba wamtia mbaroni Mdee aachiwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine kuhusiana na Chadema, Chadema kutinga kotini kupigania ubunge wa Lissu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku tuelekea kwenye habari nyingine ambayo sema Kanyasu aonya waharibifu wa misitu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Huku tuelekea kwenye upande wa habari nyingine, katibu atishia kukata majina ya madiwani CCM. Kujua ni nani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 9 unajipatia mwendelezo wake. Huku serikali yatatua tatizo la ununuzi wa pamba, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Majira. Tuelekea kwa habari gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni askari polisi 54 wafukuzwa kazi, wabainika kujihusisha na rushwa Pamoja na ujambazi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili. Huku mbaroni tuhuma mauaji Msumbiji, huku habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa tatu. JPM atoa neno uchaguzi, kujua ni neno gani? Nunua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kupata habari hiyo kwa kina. Tuelekea kwa Ummy Mwalimu ambao anasema wataalamu Oxford watua kutibu uloto na saratani, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa tatu. Tuelekea kwenye upande wa yaliyomo. Shahidi asimulia mazito kotini kesi mauaji da, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa saba kujua ni mazito yapi. Huku makamu wa rais akemewa viuzi kwa walemavu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa tano. Huku TPSF kutumia fursa SADC kusaka masoko, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa tatu. Tunaelekea kwenye habari gazeti la Mwananchi Tanzania kukamilisha habari za kitaifa na kimataifa, ambapo habari kubwa ni Msekwa afunguka malalamiko ya Makamba pamoja na Kinana, huku asema atakabidhi swala hilo lishughulikiwe na vikao vya viongozi wa chama hicho, na habari unajipatia katika ukurasa wa nne. Tuelekea kwenye habari picha, tunaona waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola akicheza muziki na askari wa bendi ya polisi wakati wa ufunguzi wa nyumba 20 za jeshi hilo la Magogo jijini Geita jana, na habari hiyo unajipatia picha na matukio mwendelezo wake katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Huku Magufuli aweka polisi mguu sawa kwa uchaguzi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili. Huku kwenye upande wa elimu, wanafunzi 10 bora kidato cha nne walivyopotea matokeo kidato cha sita, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa nne. Huku habari nyingine nasema shahidi aibua utata kumtaja Sheros kotini, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa tano ndani ya gazeti hili. Tuelekea kwenye upande wa habari nyingine ambayo nasema vishindo vya binadamu sasa kutumika kuzalisha umeme, kujua ni namna gani vinaweza kuzalisha umeme katika ukurasa wa tatu tunajipatia mwendelezo wa habari hiyo. Tunaelekea upande wa pili wa magazeti haya ambapo ni upande wa michezo na burudani, na tunaanza na gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa ni Ajibu Mkude Kaseja wala shavu Taifa Stars ya CHAN, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine nasema siri ya Kagere Kahata kuachwa dani hii hapa. Kujua wewe kama ni shabiki, nunua gazeti lako katika ukurasa 19 unajisomea kwa kina. Huku hata Samatta alianza mchangani, tunaona watoto wakicheza mpira mchangani hapa. Tuelekea kwenye upande wa Azam FC, matumaini kibao kwa TP Mazembe leo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Tunaelekea kwenye gazeti la Mtanzania, habari michezo na burudani. Habari kubwa ni Simba ya wasili Sauzi, Kahata Kagere nje, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Huku habari nyingine kupitia upande wa Yanga, Yanga yatuma salamu TPL, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19 pia. Huku yatoa kipigo cha 10-1 pale mkoani Morogoro, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 19. Huku tunaelekea kwenye upande wa burudani, Sheidiva kuwekeza Tanzania, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Ikiwa kama shabiki, nunua gazeti lako kujua amewekeza kwenye nini kwenye upande wa Tanzania. Tuelekea kwa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ni juu wako Murshid anika msimamo wake Simba, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 kujua msimamo wake ni upi. Huku rasimu ya soka yakataliwa Zanzibar, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku gharama kambi ya Yanga usipime, ukiwa wewe kama shabiki kujua gharama gani zimewekezwa hapo, nunua gazeti lako kupata habari hiyo kwa kina kabisa. Huku upande wa kimataifa Mahrez amkuna Peter kwenye ukurasa wa 21 unajipatia habari hiyo kwa kina kabisa. Tuelekea kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ni Simba yatua sauzi kwa mbwembwe, Yanga yatuma salamu mahasimu wao, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Tuelekea kwenye habari nyingine hapo unasema Azam kulipa kisasi kwa TP Mazembe, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku Wolper nipo makini kwenye mahusiano, na habari hiyo ikiwa kama shabiki unataka kujua kwa nini amesema hivyo, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 22 unajisomea kwa kina. Tuelekea kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni Juma Kaseja afunguka kurejeshwa Taifa Stars. Kipa huyo wa zamani wa Simba aeleza kilichosababisha kupata uteuzi huo, Na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Huku habari nyingine inaenda kwa kocha Aussems Atamba watarejea imara, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Tuelekea kimataifa, Mourinho anukia kutua Bundesliga, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Tunakamilisha kupitia gazeti la Nipashe, tunaelekea gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni usahili Mzambia mpya apewa mikoba ya Makambo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Huku kocha wa Stars amvuta Kaseja, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo Algeria Senegal za muibua Amunike, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32. Huku 2-1 ushindi wa Algeria dhidi ya Nigeria, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32. Asante sana kwa wewe ulioungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nilikuwa nakusomea magazeti haya. Tukutane tena kesho, nyuma ya kamera ndugu yangu Dali Dali. Bye bye.